Upendo wa Yesu ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Basi baada ya kusikia kipindi cha kwanza, nitamleta mnaji wa pili auletee Family Life. Kabla akianza, tusome kitabu ya Yeremia 5 verse 1. Mtumishi, soma hiyo ili tuweze kuomba ili tuendelee.
Yeremia 5 mstari wake mdogo wa kwanza
Wa kwanza
anasema, pigeni mbiu huku na huku
nasema, pigeni mbio huku na huku
katika njia za Yerusalemu,
katika njia za Yerusalemu, mtaona na kujua,
mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake,
kutafuta viwanja vyake, kwamba
kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja,
hapa mwaweza pata mtu mmoja, kwamba
kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki,
mwenye anatenda haki,
atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
mwaminifu, mtu utapona. Wakati watu wanafanya nini? Wamesikia neno na kubadilika. Mungu anafanya kazi hiyo. Ametuma watumishi wake watafute tafuta katika hii viwanja, katika hii mji uweze kupona. Tuweze kuomba. Mungu wetu, tumeinamia vichwa vyetu chini. Ingali wangejua yaliyo yanakuja mabaya, Mungu wetu, wangejiokoa nafsi zao. Mungu wetu. Yesu alisema laiti mji unaangamishwa, lakini kama wangejua basi ndi waweze kupandua katika dhambi. Mungu wetu, tunaomba mtumishi akienda kuongo kwenda kuhubiri, Mungu waweze kusikia neno lako. Naomba machache katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Wasikilizaji wetu mahali popote mlipo, mlio mbali na mlio karibu nasi, na wale ambao sauti hii inawapata mkiwa mbali, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia jioni hii ili tuweze kupata nafasi ya kuendelea kusoma neno lake na kugawa mibaraka hii na kila mmoja wenu katika sehemu hii, ili mbingu iendelee kutukuzwa na maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo basi jioni ya leo, kwa sababu mpaka hapo tumefika leo, Naamini tumepata kufahamiana vizuri na hakuna aliye mgeni kwa mwingine, maana wengi wetu tumekuwa tukitembea nyumba kwa nyumba hapa, na zaidi ya hivyo tumehubiri hapa kwa takribani karibu wiki moja inaisha. Kwa hivyo unaweza jua walimu walio hapa mbele na kanisa linalohubiri hapa mbele. Hivyo basi, bila kupoteza muda, nataka tuingie katika fundisho letu jioni ya leo, ambalo ni fundisho litakalokuwa la manufaa mazuri sana kwako na kwangu, ikiwa tutaambia Mwenyezi Mungu atupatie masikio yenye kusikiliza. Kwa hivyo fundisho letu siku ya leo ni juu ya familia. Kwanza tumewekewa wimbo ambao ni wimbo wa ndoa, wimbo ambao umesema ya kwamba ndoa ulikuwa mpango, tena ulikuwa mpango mtakatifu, sio mpango hivi hivi. Msomaji, tunaposema ndoa ilikuwa mpango, ilikuwa mpango mzuri ambao ni Mungu mwenyewe alianza ndoa na akaibarikia na akapea mwanadamu kama zawadi. Kwa hivyo wimbo imesema ya kwamba ndoa ni mpango kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na kwa wale ambao umesikia huo wimbo, naamini ya kwamba umepata muktasari kidogo, na mimi hapa tu wote.
Wote.
Msomaji, kwa nini ndoa iheshimiwe?
Mwalimu.
Kwa sababu ni mpango halisi ambaye mwanzilishi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo jioni ya leo Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Msomaji, kwa hivyo watu wote wanaulizwa waheshimu ndoa.
Mwalimu.
Ukiona jirani yako ako na familia, heshimu hiyo familia. Usikuwe mtu wa kudharau mume wa jirani yako. Usikuwe mtu wa kudharau mke wa jirani yako. Biblia inasema ndoa iheshimiwe. Msomaji, unajua kuna watu wako na hali ya madharau.
Mwalimu.
Wanaona mwingine amebarikiwa kuwa na mke ambaye ni mwembamba. Unamdharau mke wa mwenzako kwa sababu ni mwembamba. Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo jioni ya leo katika jambo hili la ndoa, nataka tuangalie ndoa ya mke mmoja. Na tukipata nafasi tutakuja kuangalia ndoa ya mume pia mmoja. Lakini nataka leo tuangalie vidokezo vichache ambavyo Mungu anataka tuvielewe ili tuweze kuwa na nyumba ama na familia zilizo na furaha. Number 1, ndoa ni zawadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu waelewe ya kwamba ndoa ni zawadi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Msomaji, unajua hivi tunaongea, kuna mtu mahali request yake katika maombi ni Mungu ampatie nini, msomaji?
Mwalimu. Mke.
Mungu ampatie ndoa. Msomaji, tuendeshane na hiyo staili. Kuna mtu anaomba tu Mungu ampe nini? Ndoa.
Ndoa.
Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba ndoa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo basi wewe mama, kama Mungu alikujalia ukaoleka, jua Mungu amekupatia kitu kilicho chema, kwa sababu Methali inasema apataye mke apata nini, msomaji? Kitu chema. Kwa hivyo Biblia inasema ndoa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe tunza ndoa yako. Kwa hivyo wewe mume, kama Mungu alikujalia ukapata mke, hawe mrefu, hawe mnono, hawe mwembamba, hiyo ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, unaambiwa umtunze. Kwa hivyo tunaambiwa ndoa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tunaambiwa wakati mwingine wengine wamechukulia ndoa kama michezo ya hisia. Mungu alipoanzisha ndoa, kuna watu wengi sana wanaleta mzaha, wanaleta mchezo Katika swala ambalo Mungu hakulichukulia hivi hivi. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu alipopanga ndoa, yeye hakutoa uchaguzi wa idadi. Mungu mwenyewe hakutoa haya maneno kama uchaguzi ili mtu angalie anataka wake wangapi. Ndio maana leo tunasema ya kwamba tunaangalia ndoa ya mke mmoja. Hivi wewe ujiangalie uone kama uko kwenye utaratibu wa Mwenyezi Mungu ama uko mbali na mpango wa Mwenyezi Mungu. Msomaji, Mwanzo 2:23-24.
Anasema hivi, Mwanzo 2:23.
Soma 23-24.
Anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Kidogo msomaji. Kumbuka tunaongea ndoa ya mke mmoja, si ndio msomaji? Na ndio Biblia inasema ya kwamba Mungu hakumpatia mwanadamu namna ya kuchagua makundi ya wake wengi, wake wawili, wake watatu, wake wanne, msomaji.
Ndiyo mwalimu.
Na kuna wengine wameenda hatua mpaka ya kuoa wake 7.
Mwalimu,
Lakini Biblia inasema Mungu alifanya nini? Soma andiko.
Adamu akasema,
Adamu akasema,
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
kidogo weka kidole, sasa huyu, msomaji.
Mwalimu,
Kiswahili inasema Adamu akasema sasa nini?
huyu
Huyu, sio sasa hawa.
Hawa
Kumaanisha Mwenyezi Mungu alimtengenezea mwanamke wangapi msomaji?
mmoja,
Mwanamke mmoja. Na leo tunaongelea juu ya kuwa na mwanamke mmoja. Na ndio nasema hivi msomaji, baada ya tunapokuwa tunamaliza fundisho hili, tutaanza kuona waliojiingiza katika mpango wa kuchukua zaidi ya mwanamke mmoja ambaye ni kinyume na mpango wa Mungu, wanapitia hali gani katika maisha. Unajua msomaji, waliojichagulia zaidi ya mke mmoja wakati mwingine wanaweza kujigamba ya kwamba they are doing good, lakini ukweli ni kwamba Mungu alipomtengenezea mwanadamu mke mmoja, Mungu alikuwa anajua tunachokihitaji. Nashukuru sana mwalimu wa Biblia kwa sababu amezungumzia mpango wa wokovu kwa watu wa Mungu, na amesema ya kwamba Mungu alielewa hali ya mwanadamu hata tangu zamani. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua hivi msomaji, ya kwamba hakuna mtu ako na uwezo wa kukaa na zaidi ya mwanamke wangapi msomaji?
Wawili.
Mmoja. Msomaji, zaidi ya mwanamke mmoja. Mungu alijua ya kwamba kila mwanaume anahitaji, ako na uwezo wa kuishi na mwanamke mmoja, na alijua ya kwamba kila mwanamke mmoja ako na uwezo wa kuishi na mwanaume mmoja. Lakini mimi msomaji, tuko pamoja msomaji?
Ndiyo mwalimu.
Nampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu hakupatiana hesabu ya watoto. Watoto unaweza kuwa na wengi kadri ya uwezo wa nani? Kadri ya uwezo ulio nao.
Wako.
Kwa hivyo tunaambia ya kwamba Mungu akamaliza andiko, ndugu yangu msomaji. Maliza andiko.
Anaendelea kusema hivi,
24 umemaliza? Soma basi, soma mara ya pili.
Tusome 25. Anasema hivi
Msomaji, rudia 24.
3:24 mwalimu.
2:24 rudia.
Anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja.
Na mkeo. Kwa hivyo Biblia inasema kwa sababu hiyo, baada ya mambo yote mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mke wake.
Wake.
Msomaji, haijasema ataambatana na wake zake, imesema ataambatana na nini?
Mwalimu, hapana, na mke wake.
Na mke wake. Kwa hivyo si ya kwamba mwanaume atatoka atawacha baba yake na mama yake aambatane na wake. Hapana, neno na la Mwenyezi Mungu amekataa Ndoa ya zaidi ya mwanamke mmoja, na kama uko na wanawake wawili, Mungu atakusaidia tu, kwa sababu najua ya kwamba waweza kuwa kwenye tatizo, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka kama agizo ya kwamba mwanaume atatembea na mke mmoja. Maliza hiyo andiko ndugu yangu,
25 anasema, nao walikuwa uchi wote wawili,
na iseme wao wote wawili. Asante sana msomaji. Kwa hivyo Biblia inazungumzia watu wangapi msomaji? Watu wawili peke yake, mume na mke, sio mume na wake, sio mke na wanaume.
mume na mke.
Lakini kwa saa hii dunia imechanganyikiwa kwa sababu ya msongo wa mawazo na hali na tamaa ya mwili. Watu wameingia katika mambo ya zaidi ya mke mmoja. Leo tunajifundisha kwa nini Mungu alipanga mke mmoja tu na kwa nini kuongezea wake wengine kunatoka kwenye shauku ya mwili, si mapenzi ya Mungu. Msomaji, watu waelewe hivi, kwa kuongezea mke wa pili sio mpango wa nani?
Mwalimu wa Mungu
Sio mpango wa Mungu, ni tamaa tu ya mwanadamu, ni tamaa tu ya mwanadamu. Na wakati wowote Biblia imejaza mafungu Mungu akisema usifanye nini msomaji? Usitamani. Hiyo pia ni kuvunja mojawapo ya amri za Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anasema usitamani. Angalia hiyo amri msomaji wangu, na usome kwa haraka.
anasema hivi, usitamani nyumba ya jirani yako,
Soma. Biblia inasema msomaji kidogo, wengi wameingia katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja kwa sababu ya tamaa. Na Biblia inasema usitamani nyumba ya nani msomaji?
ya jirani yako.
Unajua msomaji, Biblia inaposema nyumba unajua tunasema kwa Waafrika wote msomaji, tuko pamoja.
Mwalimu, ndio,
Kwa Waafrika wote tunaposema nyumba tunamaanisha mwama, si ndio?
ndio
Sababu kimsingi hao ndio wenye nini?
wenye nyumba.
Nyumba. Kwa hivyo Biblia inasema usitamani nyumba ya mwenzako ama ya jirani yako. Soma.
Usitamani mke wa jirani yako wala mtumwa wake.
Asante sana msomaji, usiende mbali. Kwa hivyo Biblia imekataa, inasema wewe mwanaume usitamani mke wa jirani. Unajua msomaji, unapochukua mke wa pili hawezi kosa kuwa alikuwa mke wa mwingine, kwa sababu Mungu alitengenezea kila mtu mke mmoja, wala sio wake wawili. Na ndio tunaambiwa kwamba Mungu amekataa ndoa ya namna hiyo, na anasema ya kwamba ndoa hii inakuja kwa njia ya tamaa tu na wala sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa ni mpango wa awali wa Mungu. Kwa sababu hii mwanaume, Biblia inasema ya kwamba atamwacha baba yake na mama yake, ataandamana na mke wake, na tumeona sio wake wake. Kwa hivyo na Biblia inaendelea kusema vizuri, na Mungu alisema wao wawili wataendelea kuishi kama mke na mume. Lakini ndoa ya mke mmoja ina uaminifu wa hali ya juu. Wacha niwaambie ndugu zangu ambao mnafuatilia hizi vipindi hapa karibu na wale wengine mnafuatilia katika YouTube channel, ukweli ni kwamba ndoa ya zaidi ya mke mmoja ni ndoa ambayo imejaa furugu, ni ndoa ambayo haina uaminifu, ni ndoa ambayo wakati mwingine ina majuto mengi. Unajua msomaji wangu, tuko pamoja kweli?
Ndiyo mwalimu.
Asante sana. Naamini ya kwamba unapokuwa, yaani kwa mtu ambaye ana ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, usimuone anatembea, yeye amejaa msongo ndani ya mawazo, kwa sababu hawa wana ndoa wawili. Na by the way, Kiafrika hakuna siku wa mama wanapendana mama na mama mwingine. Utapata ni rahisi sana upate wanaume wanaishi nyumba moja, hata wanaume tano, lakini hakuna siku watakuwa na mkori, yani hawatakuwa wanakosana kosana. Lakini mama hawezi, sio rahisi kukaa na mwingine. Na ndiyo mimi nasema hivi, mzee ambaye ako na wake wawili, ukweli ni kwamba sio mpango wa Mungu, na tunaona hiyo amesukumwa na tamaa kuwa na mke wa pili, na hapo anaendelea kusukuma. Msomaji, unajua hawa watu ni kama wakati mwingine ni kama, msomaji niangalie, Ni kama mmoja mama ameshika pande hii na mwingine amefanya nini?
Mwalimu,
Ameshika pande hii.
Ameshika pande ingine.
Kwa hivyo huyu mwanaume anatembea tu kwa barabara, amefurutwa pande hii, pande hii amefurutwa. Wakati wowote anaweza kuwa na pressure, anaweza kuwa na magonjwa mengine ambayo nitazungumzia kesho nikiwa nafundisha fundisho lile la afya. Kwa hivyo ni vyema kudumisha mke mmoja, yule mke wa ndoa, na naamini ya kwamba tunazidi kubarikiwa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba ndoa ya mke mmoja ina uaminifu sana, kwa sababu mke mmoja, tunaambiwa mke mmoja uruhusu uaminifu wa moyoni, kujitolea kwa kiwango cha juu, uaminifu wa kimawazo na kimwili, kiafya, ndoa kuwa mahali salama ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Moyo unawanyika, penzi linakosa uzito, ndoa inakuwa kiwanja cha vita. Kwa hivyo pale unapokuwa na ndoa na wanawake zaidi ya mmoja, tunaambiwa nyumba, wewe mwenyewe unakuwa kama kiwanja cha vita. Utapata wamama wanapigania mume mmoja, huyu anamfuruta pande hii ya chini, mwingine anasema leo unaenda pande ya kwangu, wewe karibu ukatanishwe katikati. Tunaambiwa wewe unakuwa kiwanja ya vita. Tunaambiwa dumisha ndoa ya mke mmoja, maana tumeona huo ndio mpango na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, na hao wengine ni dhambi. Ikiwezekana, angalia namna unaweza fanya ili uweze kuondokea hasira ya Mwenyezi Mungu inayoendelea kutawala. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba mke mmoja huleta amani na utulivu nyumbani. Hiyo ndiyo ukweli wa maneno, ndugu zangu wasikilizaji. Kuwa na mke mmoja na utulivu. Unajua msomaji, nimewahi kuwa na rafiki yangu ambaye amejaliwa kuwa na wake wawili. Wakati mwingine akiwa anakula miraa na jamaa wengine, anaongea vitisho vitisho, anasema mimi usinione, usinione mimi sio kama hao wengine. Mimi ni kopro, mimi ni askari wa mawe mbili. Leo hii nikiongeleshwa vibaya hapa, nahamia pande ile ingine. Kule nikifika yule hawezi akaongea vibaya. Lakini kwa sababu alikuwa rafiki wa karibu msomaji, ilifika mahali akahamia kwa mke mmoja, na yule mke alikuwa na bidii sana ya kutafuta mali. Yule mke mdogo akanunua mbuzi, akanunua ng'ombe, ikawa zinakula nyasi hapo nyumbani. Lakini yule mzee, ile familia nyingine ilibaki pale, ilibaki kuteseka. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Lakini unajua huko nyumbani lazima wanafunzi wanatuma kuchukua kuleta school fees, ni kweli?
Ndio.
Wakienda wanaambiwa na mama, baba yenu alihamia huko, endeni huko mmwambie awapatie nini?
Ndeni mtafute
Awapatie pesa mrudi shule. Wakienda kule vijana wanafungua ng'ombe, wanafungua mbuzi, wanaenda kufanya nini?
kuuza
Kuuza ili walipe school fees. Sasa wanapokuwa kule sokoni, mzee anachukua askari wanakimbiza vijana, anawaambia mnaiba. Vijana wanasema hatujaibia mtu, hii ni mali ya baba ye, hii ni mali ya baba yetu.
yetu.
Mama naye anakimbia anasema baba yenu alipokuja kwangu alikuja mikono mitupu, yeye ni kulalisha mwili peke yake, mbuzi na ng'ombe ni wangu, kwa hivyo muende na baba yenu huko. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Ukiangalia kweli huyu mzee ako na amani?
Hana amani kabisa.
Mzee hana amani. Kwa hivyo Mungu anaposema ndoa ya mke mmoja iko na amani na utulivu wa mawazo, alijua ya kwamba hatuna uwezo wa kustahimili zaidi ya ndoa ya mwanamke mmoja. Kwa hivyo mahusiano mengi ya ndoa yanaanza kuharibika, yanaanza kuwa mabaya, yanaanza kuwa na mashindano kwa sababu watu wamekataa ule mpango na utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa mke mmoja amani ni moja. Ukiwa na wake wengi migogoro inakuwa mingi. Kwa hivyo hiyo ndio ukweli wa maneno ya kwamba unapokuwa na mke mmoja unakuwa na amani moja, ama amani inakuwa nyingi. Ukiwa na zaidi ya mke mmoja, wewe ni mtu wa kusuluhisha tu, utakuwa kwenye makesi tu, sijui huyu amenifanya, huyu amenifanya. Lakini ukweli ni kwamba mpango wa Mungu ni kila mwanaume aweze kuwa na mke mmoja na kila mke aweze kuwa na mwanaume mmoja.
Hao wengine ni tamaa tu ya mwili. Na wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba usimtamani mke wa jirani yako ama mtu anayepita ukamwona ni mrembo kuliko mke wako. Na hiyo msomaji, ukweli ni kwamba namna ambavyo Mungu aliumba binadamu, na sio binadamu mpaka na wanyama, aidha wa mwitu ama wa nyumbani, yeyote ambao Mungu aliumba kama jike. Unajua mwanaume msomaji, tuliumbwa na ngozi ngumu, tuliumbwa tufanye kazi ngumu, lakini pia hawa dada zetu wameumbwa wakiwa watu wenye mwili mbichi, kiasi ya kwamba kama hautajicontrol unaweza kuwa mtu wa tamaa na ukachukua wengi. Lakini tunaambiwa kwamba ukifanya hivyo utakuwa unahangaika katika nyumba yako. Lakini tunaambiwa kwamba mpango wa Mungu ni kila mume awe na mke mmoja na kila mke aweze kutosheka na mume mmoja. Na katika hiyo style tunaambiwa nyumba zetu zitakuwa nyumba zenye amani. Tunaendelea kuambiwa Yesu alithibitisha mfumo wa mke mmoja. Msomaji, unajua katika Agano la Kale kuna watu wengi sana walipatikana wamechukua zaidi ya mke mmoja.
Mwalimu.
Akina Suleimani walikuwa na wake 700. Akina Daudi walikuwa na wake wengi. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Na wanaume wengi siku hizi wanaongozwa na tamaa, wanachukua mke wa kwanza ambaye ni mpango wa Mungu, wa pili ni tamaa, wa tatu ni tamaa. Ukiwauliza wanasema wazee wa zamani walifanya hivyo, hivyo basi sio dhambi. Lakini ukweli ni kwamba Suleimani alipooa wake wengi, Biblia inasema alimalizia kwa majuto. Hata wewe maybe umekaa na wake wawili umeanza kujutia. Ni vile sasa hakuna anayejua, kwa sababu wanasaikolojia wanasema mwanaume wa Kiafrika hajaruhusiwa. By the way, hiyo ni ukweli. Mwanaume wa Kiafrika anapitia mambo magumu sana, lakini yeye mwanaume hana mtu wa kusimulia. Msomaji, unajua mwanaume hata anaweza lala njaa, kwa sababu anaposimulia niko na njaa, wanaume wenzake wanamuuliza kwani ulikuwa wapi?
Mwalimu, hata anaweza pigwa na bibi na asiseme.
Kwa hivyo hata anaweza pigwa na asiseme, ni kweli. Na pia mwanaume wa Kiafrika hata hajaruhusiwa kulia.
Ndio mwalimu.
Msomaji, ni kweli?
Ndio mwalimu.
Yaani mwanaume wa Kiafrika hajaruhusiwa atoe machozi. Na ndio maana tunaambiwa wanaume wanakufa haraka sana, hata mbele ya wamama. Hata ukiangalia kule ushago, hata ukiangalia hapa Nairobi, wengi tunaopeleka nyumbani ni wanaume, kwa sababu wanaume wako na msongo wa mawazo. Mambo yanapowafinya hawaruhusiwi walie, lakini mama kidogo kidogo atalia na mambo itakuwa imemtoka. Lakini mwanaume wa Kiafrika hajaruhusiwa hata kulia, na ndio maana tunaambiwa kwamba wengine hata baada ya kuingia katika ndoa ya kwanza, ya pili, mambo yameharibika, msomaji.
Mwalimu.
Lakini anang'ang'ana tu, ni kama hakuna jambo ngumu inamsumbua. Akitoka kwa wanaume wengine anajaribu kuweka tabasamu ya kamera, msomaji.
Mwalimu,
Unajua kuna ile tabasamu ya kamera, lakini moyoni unafanya nini msomaji?
unalia, kuna majuto.
Unalia ama unaumia. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba wanaume wanapitia shida nyingi kwa kukataa ama kwa kukosa kujua mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndio wakitoka, msomaji, wanasema hata Suleimani alikuwa na wake 700. Wengine ni kujifariji, msomaji. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Hiyo ni kujifariji peke yake, lakini ndani wanaumia. Msomaji, kitabu cha Mathayo Mtakatifu 19 aya yake ya 3 ya 4 kidogo, tukishuka hapo na hiyo line.
Mwalimu anasema hivi 19:3,
Aseme tusikie Yesu anasema nini kuhusu ndoa ya mke. Unajua msomaji, nataka watu wachukue kielelezo kutoka kwa Yesu, sio kutoka kwa mwanadamu kama mimi, sio kutoka kwa mwanadamu kama wewe. Tuone Yesu alisema nini ambaye tunafaa kuiga mfano wake. Soma basi.
basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Kwa hivyo weka kidole msomaji. Biblia inasema Yesu alipokuwa anafundisha kama vile ninavyofundisha na vile watumishi hao wote wameketi hapa Wanafundisha, Biblia inasema kukawa na Mafarisayo waliokuja kumujaribu, wanamuuliza ni halali mtu kumwacha mke wake kwa njia yoyote isiyo sahihi? Yesu anasema nini, msomaji?
Akajibu akawaambia,
Yesu anajibu, tusikie jibu ya Yesu.
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Hamkusoma Anasema nini Yesu? Ya kwamba Yesu anaambia Mafarisayo, kwani aliyewaumba mwanzo hakuumba watu wawili, mume na mke? Msomaji, Yesu amejibu kama vile tuliangalia kitabu cha Mwanzo 2:20. Amejibu tu kama Mwenyezi Mungu alivyoumba wawili. Yesu anasema aliyewaumba mwanzo aliumba wangapi, msomaji? Wawili.
Wawili.
Soma.
Anasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Maliza.
Anaendelea kusema, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Kwa hivyo watu wawili, mume na mke, wanapodhamiria kuacha mama na wazazi wao, wanakutana. Biblia inasema wanakuwa mmoja na sio wawili tena. Sio wawili tena.
Tena
Kwa hivyo wewe umeenda kuchukua mwingine, mnakuwa watatu kwa nini? Kwa hivyo Yesu anasema wawili wanapokutana sio wawili tena, bali mmoja.
mmoja.
Maliza.
Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Basi Asante sana, umesoma fungu la 6 naamini. Kwa hivyo Biblia inasema,
Tisa sijasoma mwalimu.
mimi nasema aya 6.
Oh, nishasoma.
Asante sana msomaji. Kwa hivyo Yesu anawaambia Mafarisayo waliokuwa wanamjaribu ya kwamba aliyowaunganisha Mungu binadamu asifanye nini? Asitenganishe.
Asiwatenganishe.
Unajua tunaishi hapa Nairobi, tunaishi dunia ya watu kutenganisha watu wawili ambao Mungu aliunganisha. Unajua msomaji, vile Biblia imesema ya kwamba usimtamani mke wa jirani yako ama mke wa rafiki yako. Saa hii tumefika mahali mtu akiamua kuchukua mke wa mwenzio anaamua kusema hata mambo ya uongo. Biblia inasema, yaani unapata saa hii wengine wanaweza danganya, wanaambia mke, unaambia mke wa mtu ya kwamba yule jamaa hata kuna ugonjwa ya kuanguka anguka, yule jamaa kwao hata kuna wenda wazimu, ili mradi tu umchukue mke wake ama uchukue mume wake. Biblia imesema aliyewaunganisha Mungu, nyinyi mlipokuwa wawili, sasa nyinyi sio wawili bali ni mmoja. Tunaambiwa hivi msomaji, wake wengi ni tamaa ya mwili wala si mapenzi ya Roho Mtakatifu. Zaidi ya mke mmoja mara nyingi linatokea vurugu, mateso, mambo ambayo yanakatisha mtu tamaa. Kujiongeza, na tunaambiwa yanakuja kwa tamaa ya kujiongeza fahari tu, ili mtu aonekane ndume, lakini ni ndume ambayo ndani ya nyumba umenyeshewa, hauna sauti yoyote kwa sababu ya mvutano unaoweza kuwa unaendelea katika ile nyumba. Mungu mwenyewe alijua ya kwamba mwanaume una uwezo wa kuishi na mke mmoja, mwanamke una uwezo wa kuishi na mume mmoja. Ila Mungu ni mwaminifu sana, nilisema anaweza akawapatia watoto kwa kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo ndoa ya mke mmoja inajenga mfumo wenye kuwatunza watoto bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msomaji, nimeangalia pointi yetu ya 6, tunaona ya kwamba ndoa ya mke mmoja inajenga mfumo wenye kuwatunza watoto bora. Kwa hivyo ndoa ya mke na mume mmoja inaweza kuwa na watoto wazuri, inaweza kuwa na watoto walio na nidhamu nzuri, kwa sababu baba yuko pale throughout, mama yuko pale throughout. Lakini ndoa ya wake wawili, mwezi 6 mzee ako kule Meru, miezi 6 mke ako mke mwingine kule kwingine. Tunaambiwa wale watoto hawatakuwa, kuna uwezekano wakose kuwa na nidhamu nzuri.
Lakini tunaambiwa watoto wa nyumba moja wanaweza kuwa na tabia nzuri. Watoto wanaokuwa kwenye msingi wa wazazi wawili, mume mmoja na mke mmoja, hupata maadili thabiti. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Hao watoto wanakuwa na maadili mazuri kusema kweli. Hata kama baba unafanya kazi Nairobi, usijiongezee mwanamke wa Nairobi wakati kuna mke wa nyumbani. Leta yule wa nyumbani ukae naye. Kama itawezekana tembelea nyumbani ama yeye atembelee nyumbani, ili watoto waweze kukuheshimu. Unajua mtoto anapokosa school fees, huyo mtoto atakuchukia na hatawahi kukupenda, kwa sababu anaamini pesa zote zinamalizwa na mwanamke wa Nairobi. Yeye na mama yake wanateseka kule nyumbani. Hapana, Mungu amekataa. Tunaambiwa watoto wanaolelewa na mama mmoja na baba mmoja wako na maadili mazuri sana, na tunaambiwa ya kwamba wao wako na maadili mzuri. Tunaambiwa wanapata uangalizi wa karibu. Unaweza ukawafuatilia vizuri, kwa sababu unajua msomaji, watu wengine unajua ukweli ni kwamba huwezi ukagawa mapenzi na mtu mwingine wa pili. Umeumbwa uweze kugawa na mtu mmoja. Saa hii msomaji, tuko pamoja?
Ndio mwalimu.
Najua wewe familia yako ni changa sana msomaji, na mtoto wako ni mdogo sana.
Ndio.
Lakini sisi Mungu ametujalia tuko na watoto wakubwa. Na jana kuna resort zilitokea saa hiyo, hao watoto wa junior ambao walikuwa junior school. Na kuambia ndugu yangu msomaji, kama wewe ni mume wa familia mbili, wa wake wawili, mtoto wa Nairobi alifanya hiyo exam na wa nyumbani kule alifanya. Mimi nakuambia umeulizia wa Nairobi peke yake, hata wa nyumbani unaogopa kuulizia, kwa sababu ukisikia amepita hivi unaweza ukablock simu ya mama, kwa sababu Januari kuna mzigo unakusubiri. Kwa hivyo mwanaume hauna uweza wa kushikilia familia mbili, na ndio maana Mungu alikutengenezea mke mmoja ili uweze kuishi naye, ili uweze kuwapatia watoto maadili thabiti, uwapatie uangalizi wa karibu, ujumbe sahihi wa upendo, ulinzi wa kihisia na kimwili. Watoto pia wanahitaji kupewa ulinzi vizuri. Tunaambiwa kikundi cha wake ni cha watoto kugombana, kuumizwa na kupoteza mwelekeo. Ukiwa na kikundi cha wanawake, wewe huwezi ukahesabu hata wengine ukumbuki ulikuwa na wake wangapi. Tunaambiwa watoto ambao utakuwa na wao ni watoto wa kugombana, kuumizana na hata watoto wa kupoteza mwelekeo. Utakuwa na watoto ambao watashindwa kusoma, wengine watakuwa wa kupiga wengine ngeta. Tunaambiwa kuwa na mke mmoja, kuwa na watoto wa mke mmoja, nawe utaletea Mungu matunda ambayo Mungu mwenyewe atafurahia. Tunaambiwa mke mmoja ni ishara ya upendo wa Kristo kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua msomaji, mambo yote tunafundisha tukipatia watu mfano, na nilisema ya kwamba huu ni mfano tutauchukua kwa Yesu peke yake, kwa sababu Yesu alikamilika. Yesu sio binadamu, yeye ni Mungu na ndiye muumbaji. Tunaambiwa kwamba mke mmoja ni ishara ya upendo wa Kristo kwa kanisa. 5:25 kitabu cha Waefeso, msomaji. Haraka haraka msomaji, naona muda unatukimbiza hapa sana.
Waefeso 5
Na leo ni maandalizi. Soma 5:25.
anasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu
Enyi waume wapendeni wake zenu
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
Kwa hivyo tunaambia kwamba wanaume wote, hata mimi nikiwa mmoja wenu, Biblia inasema tuwapende wake zetu kama Kristo alivyopenda nini? Kanisa.
Akajitoa kwa ajili yake.
Kwa hivyo Kristo alipenda kanisa mpaka ajitoa kwa ajili ya kanisa. Hivyo hivyo wanaume wote tunaambiwa tuwapende wake zetu. Wewe mwanaume penda mke wako, na ikiwezekana ujitoe kwa ajili yake. Kristo alipenda kanisa na akajitoa kwa ajili ya kanisa. Msomaji, Ni vizuri sana kujitoa kwa ajili ya mke wako, kwa kumsaidia, kwa kumhurumia huyo mke wako, kwa sababu ni zawadi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Mwalimu
Maliza hiyo andiko ndugu yangu.
anaendelea kusema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu msomaji. Nilikuwa nataka kuangalia sana Waefeso inasema nini kuhusu wanaume na wake zao. Biblia inasema wanaume tuwapende wake zetu kama Kristo naye alivyopenda kanisa mpaka akajitoa kwa ajili ya lile kanisa. Penda mke wako, jitoe kwa ajili yake, umsaidie, nawe utapata furaha nafsini mwako. Tunaambiwa hivi msomaji, wake wengi walileta madhara makubwa hata kwa watu wakubwa wa Biblia. Tunaambiwa ya kwamba waliokuwa na wake wengi walipata msongo wa mawazo hata katika Biblia, kama vile tuliona ya kwamba Abrahamu, mgogoro mkubwa kati ya Sara na Hajiri. Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Tunaona ukweli ni kwamba kama akina Abrahamu alikuwa na mke wa kwanza Sarai, na pia kwa bahati mbaya akapata mtoto na mjukuu, yaani na mjakazi ambaye ni Hajiri. Lakini ilifika siku moja kukawa na mshuko mshuko kwa sababu ya wale wanawake wawili. Tunaona ya kwamba mambo yakaweza kuwa yabadilika. Yakobo alipata kinyongo kati ya Lea na Raheli, watoto wakawa wanagawanyika. Kwa hivyo tunaona Yakobo pia ambaye ni mtoto wa Isaka alijipata ameoa wake wawili, ingawa alidanganywa. Unajua msomaji, naamini kutoka kesho tutaangalia hayo madanganyifu yalienda kwa nini. Yakobo alifanya kazi miaka 7 ili ampate mke aliyekuwa anapenda, lakini Labani ambaye ni baba mkwe akamfanyia ujanja na Yakobo akajipata na wake wawili. Lakini tunaambiwa pale pale ndiyo matatizo ya Yakobo yalianza kuingia, na maisha na nyumba ya hata watoto wakakosa mwelekeo, watoto wa wazee wa imani waliokuwa marafiki wa Mungu kama akina Yakobo. Na kama msomaji, niulize swali, ukweli kama mtu kama Ibrahimu, kwa sababu ya Sarai na Hajiri nyumba ilikosa amani.
Ndiyo.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Unajua, ukiangalia taarifa hii vizuri, hiyo siku Sara alisema huyu mama na mtoto wake lazima waondoke. Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Unafikiria Ibrahimu alilala vizuri?
Hakulala.
Na unafikiria asubuhi alipomchukulia maji ya kiriba na akampatia mkate na anawaambia nendeni, unafikiria Abrahamu alibaki na amani?
Hapana.
Hangebaki na amani, kwa sababu kimsingi Ismaili alikuwa mtoto wake. Kwa hivyo hata wewe mzee, wakati unasikia umeshindwa kumpeleka mtoto senior secondary January, na ni mtoto ulimzaa, hata kama utaongea na kiburi kiasi gani, sio kupenda kwako, ni kwa sababu umefinywa. Na kama umechukua mtu hapa Nairobi ako na watoto wake watatu, ukatupa mke wake kule nyumbani ako na wake wawili, jameni, mwambie tu roho safi, wacha nirudi kwa watoto wangu, na wewe mtafute mume wako aendelee kulea watoto wako. Unajua hakuna watu wengine wapumbavu kama wanaume wengine, kwa sababu leo naongelea upumbavu wa wanaume wa kuchukua wake wawili, na kesho nitaongelea upumbavu wa wanawake. Unajua ni aibu sana wewe unaenda unafuata mama ambaye alitoroka mume wake na watoto wanne, unaishi kwake, unalipa nyumba, unasomesha watoto wake, na kule nyumbani ulitekeleza majukumu ya watoto wako uliozaa wewe mwenyewe, wanahangaika. Hiyo ni aibu, na Mungu akusaidie. Kwa hivyo msomaji, tuliona ya kwamba tulipokuwa tunaangalia 19 aya ya 4 kitabu cha Mathayo, Yesu aliwaambia Wafarisayo sio vyema kumwacha mke pasipokuwa na jambo lolote. Na saa ikienda mbaya, mwelekezi wangu unanionyesha pia nisiharibu masaa, kwa kuwa nimeingia masaa yakiwa mazuri. Tunaambiwa ya kwamba mke mmoja hufanya ndoa kuwa sehemu ya kukua, si kukimbia ukiwa na mke mmoja. Tunaambiwa ya kwamba mke mmoja anafanya ndoa yako kuwa mahali ambapo unaweza ukagrow. Ndoa ya mke mmoja na mume mmoja. Tunapotamatisha Fundisho letu la ndoa siku ya leo.
Anasema hivi,
Na yule mwelekezi angalie ule wimbo, sababu tutaimba stanza moja kisha tuweze kuomba. Soma 13 2:13 kitabu cha Malaki.
Tena mnatenda hayo nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu.
Unajua msomaji, context ya Malaki 2 inazungumzia wale wa mama walikimbia bwana zao kule nyumbani na wamechukua wanaume za watu. Inazungumzia wale wanaume walipoteza familia wakakaa na wake ambao sio wao. Sasa hao watu wamekimbia kwa makanisa hapa Jumapili na Jumamosi ili kwamba ukikufa upate msafara wa kukupeleka nyumbani. Sio na wewe mwenyewe unajua ulivunja agano la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema wamefunikisha madhabahu ya Mwenyezi Mungu na machozi. Lakini unaposoma hapo, kwa sababu ya saa, Mungu anasema mimi siangalii ibada yenu wala siangalii maombi yenu. Msomaji, soma hiyo andiko haraka haraka, msomaji.
Andiko gani mtumishi?
Endelea, endelea hapo.
Anaendelea kusema tena mnatenda hayo, mnaifukiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini nyinyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Lakini nyinyi mnasema ni kwa nini mnalilia Mungu na Mungu? Ni kwa sababu gani? Maliza haraka haraka.
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi.
Kwa hivyo umekuwa ukimlilia Mungu, umekuwa ukiomba, umelipia watu zaka na sadaka, lakini Mungu hajawahi sikia. Ni kwa sababu, soma.
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi
Bwana alikuwa shahidi
kati ya wewe na mke wa ujana wako.
Mungu alikuwa shahidi kati ya wewe mzee na mume aliyekuwa wa ujana wako. Kwa hivyo yule ulitupa kule aliyekuwa wa kwanza, hapo ndio Mungu alisimama na akawa shahidi. Hawa wengine ni hewa na hutapata baraka. Msomaji, Luka 16 kwa haraka kwa sababu ya saa.
Mwalimu, 16 anasema, maana mimi nayachukia kuachana.
Soma. Maana mimi nimechukia nini msomaji?
Kuachana.
Biblia inasema Mwenyezi Mungu amechukia kuachana.
Asema Bwana Mungu wa Israeli.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amechukia nini msomaji?
Kuachana.
Mungu anakataa divorce. Kwa hivyo kama kuna mtu leo anapanga panga kumwacha mume wake, kama kuna mama anapanga panga kumwacha mume wake, Biblia inasema Mungu amefanya nini msomaji?
Anachukia kuachana.
Amekataa. Mungu anachukia sana kuachana wapendwa. Kama ulimchukua, mvumilie, muelekeze, mulete kanisani, afundishwe na tabia na utaratibu wa Yesu, na nyumba yako itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwekee wimbo ndugu yangu ili tuweze kumalizia kipindi. Uimbe tu stanza moja na chorus kisha tuweze kuomba. Ndoa ni mpango. Naamini ulikuwa umeupata ili tuweze kusave time.
Kutoka kwa Baba yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kivuli cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kivuli cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi yenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu.
Mashaka yenu ya maisha, kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu, nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu, nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kiburi cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kiburi cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Asante sana kwa sababu ya huo wimbo. Hakika naamini huo wimbo umeweza kukubariki, na ninaomba Mungu akusaidie hayo mashauri umepata katika kipindi hiki ukaweze kuyazingatia, ili Mungu aweze kukuhesabu wewe kama mwana mtu aliye na hekima. Basi kwa kutamatisha hiki kipindi, nataka tuweze kuomba ili tumkaribishe mwalimu wetu wa tatu na wa mwisho ili aweze kutuelekeza katika kipindi hicho kingine, na tukiendelea kuwakaribisha katika huu mkutano. Basi tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni na ndani ya mioyo yetu, tunaliinua na kulitukuza jina lako jioni hii ya leo Baba. Asante kwa sababu ulitulinda tangu asubuhi tulipotoka kwenye vitanda vyetu, ndugu zetu na dada zetu wakaelekea kazini sehemu mbalimbali hapa Nairobi, na wengine umeturudisha tukiwa salama salamini. Jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote Baba, asante kwa sababu ya baraka na zawadi ya kipekee ya ndoa na familia ulizotupatia bure. Baba wetu na Mungu wetu, hakika tumejifundisha kwamba ulikuwa na mpango wa kumtengeneza mke mmoja kwa ajili ya Adamu, na kwa sababu shetani ni mdanganyifu, ameingilia mawazo yetu na wengine wakawa na zaidi ya mke mmoja, hivyo hawako kwenye nyumba zilizo na amani. Tunajua wewe ni mfalme wa amani, unaweza ukarestore amani katika nyumba zetu. Baba, kama kuna mtu ako katika changamoto ya namna hiyo, naomba ukamsaidie, ukamhurumie, ukamweke huru ili aweze kuwa katika nyumba iliyo na furaha na amani. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.